Kawaida.
Mnapata matokeo, mnashinda 2-1.
Bana, mimi kama mshabiki wa Simba kwanza tumefurahi kwa matokeo tuliyopata leo dhidi ya Azam FC na mpira mzuri tulioshuhudia kutoka katika timu yetu ya Simba Sport. Sisi kama mashabiki kwanza tumefurahi, tumeenjoy, pia tunashukuru kwa kupata pointi tatu. Maana mechi ya Simba dhidi ya Azam sio game ambayo unaweza ukaingia na matokeo. Ni kwamba Azam ni timu ambayo inahitaji kumaliza katika hatua ya 2 bora, 3 bora, 4 bora au kuchukua ubingwa. Inapokutana na Simba na Yanga au timu yoyote, kwamba inakuja ikiamini kwamba inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo Simba tumeingia katika mchezo wa leo tukiamini kwamba tunapata pointi tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru benchi la ufundi, wachezaji wamepambana kwa pamoja, na sisi mashabiki tumepaza sauti kushangilia timu yetu, tumepata pointi tatu. Mimi naamini kabisa kwamba swala zima la kuchukua ubingwa sio swala rahisi. Sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo, tunakwenda kwa mabingwa mara 5 mfululizo. Tuulize sisi, ndani ya hiyo miaka 4 mfululizo maumivu yakoje? Mlitumia mbinu gani? Wao leo wanashinda goli 4, wanajinadi kwamba wao labda ndo mabingwa. Walishinda goli 7 dhidi ya Mwadui huko mkoani, lakini kombe hawakuchukua. Lakini napenda niwaambie kwamba Simba ni timu ambayo inajua mbinu gani ya kuweza kuchukua ubingwa. Ubingwa hauchukuliwi kwa kushinda shinda tu. Ubingwa una mbinu nyingi sana. Simba ni mabingwa mara 5 watarajiwa wa kombe la NBC. Mimi napenda niwaambie tena, tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi Zanzibar. Hatupoi, hatuboi, hatutaki dharau, hatutaki mazoea kwamba tunatoka hapa hatuongozi ligi. Hatuongozi ligi. Wala mashabiki wa Simba haituumi kutuongoza ligi. Sisi tunaamini kwamba kuchukua ubingwa sio kuongoza ligi. Unaongoza ligi wakati gani? Sisi tunaongoza ligi wakati ambao tukishakaa kileleni hakuna kutushusha mpaka tunapewa kombe letu. Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi Zanzibar, tunakuja kuchukua kombe la NBC Tanzania, mabingwa mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia. Mimi napenda niwaambie, jana wameshinda goli 4, wamejinadi sana, wameongea sana. Unawafunga watoto wa Antonio Mavunde ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga, ni mlezi wa Dodoma Jiji. Je, kama jana Dodoma Jiji wangepata hata sare, si wangerudi kwa miguu Dodoma?
Kwa hiyo unataka useme kwamba jana kuna kamchezo kamefanyika.
Sio kamchezo. Mechi ya Simba na Dodoma Jiji, kama ndugu mtangazaji uliangalia, uliona jinsi gani Dodoma Jiji waliikamia Simba, jinsi gani Dodoma Jiji waliahidiwa shilingi ngapi. Tumeona jana mechi ya Dodoma Jiji na Yanga. Je, kulikuwa na ahadi yoyote? Ukamio ulikuwepo? Hamna. Antonio Mavunde ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga na ni mlezi wa Dodoma Jiji. Endapo kama jana Dodoma wangepata hata sare, mimi naamini wangerudi kwa miguu Dodoma. Kwa mimi ushindi wa goli 4 kwangu mimi na kawaida, hata kama wangeshinda 6 Yanga siwezi kushangaa. Ni branch lao, ni branch la bosi wao, ni branch la mlezi wao. Mimi naomba kitu kimoja, hii ni ligi, wasijidanganye kwa ushindi. Si ni Simba ni mabingwa mara 4 mfululizo. Tunawaambia tena, tunachukua mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia.
Hakuna kulala, hakuna kulala.
Tunachukua tena mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia. Hawatuamini macho yao, si kama kawaida yetu. Hatuongozi ligi awali, si tunaongoza ligi kipindi muhimu, dakika za mwisho, bado mechi 5, bado mechi 6, bado mechi 7, mnyama anakaa kileleni mpaka apewe kombe lake ndo anashuka.
Mwezi wa pili kuda deki
Sisi tunaambia tena, Simba ni bingwa wa kombe la NBC kwa mara ya kwanza katika wadhamini wa NBC, lakini ni wabingwa mara 5 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Sisi tunawaambia tena, tunakwenda kuchukua kombe.
piga kelele
Tunakwenda kuchukua kombe mara 5 mfululizo, mara moja kwa wadhamini wa NBC. Lakini sisi Simba tunajua mbinu gani ya kutumia ili kutwaa kombe la ligi kuu. Tunakwenda Zanzibar, tunachukua kombe lao la Mapinduzi kuweka tu heshima. Lakini tuambie kombe la NBC wakae wasahau, au GSM hawajaanza leo, vibahasha havijaanza leo. Sisi tunajua jinsi gani ya kuviescape, ya kuvikataa vibahasha na kuchukua kombe. Tunakuja kuchukua kombe mara 5 mfululizo. Haipingwi. Ndugu mtangazaji, nakwambia tena, siku ambayo Simba anatoa kombe utanitafuta, hakuna kunizuia kombe.
Bigi, asante zee.
Nakumbusha.
Bwana, kama
Mnapata matokeo, mnashinda 2-1.
ya tunashukuru kwanza kwa mchezo kuisha salama. Jambo la pili, tunapongeza wachezaji kwa jitihada walizozionyesha na kujitoa kwao, na tulichokifuata ni ushindi, na tunashukuru kwa kuondoka na pointi 3 na magoli 2. Ya, na hii ndio kudhihirisha kwamba Simba ni timu kubwa na ina kikosi kikubwa ambacho muda wote kinatoa matokeo. Pamoja na jitihada zilizokuwa wamezionyesha Azamu kuwa nyuma sana ya mpira kwa ajili ya kuweza kudhibiti Simba, lakini kutokana na ubora wa Simba Wameshindwa, tunashukuru kwa kuondoka na pointi 3 na magoli mawili.
Kipindi cha kwanza mnaenda mapumziko mkiwa suluhu 0-0, lakini pia penati ya mapema anakosa Bwalya. Ile kwa mashabiki mnaweza mkaizungumziaje?
Penati ni moja ya mchezo na kupata kukosa ni moja ya mchezo, kwamba penati ni mchezaji yoyote tu anaweza akakosa na akaweza akafaulu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pamoja na kukosa penati, lakini wachezaji hawajakufa nguvu na walionyesha morali ya kuweza kuisaka goli na mpaka tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba penati si tatizo, tatizo ni kwamba tunachohitaji ni ushindi na tumeondoka nao.
Kanute Sakho wanapiga mabao leo. Hii ni moja kati ya surprise ambayo kwenye dabi hii ya Azam na Simba tunaona wachezaji hao wanatupia. Unaweza kuzungumziaje mashabiki?
Ndo ujue kwamba Simba wakati inafanya usajili iliangalia ubora wa wachezaji, kwamba wale wachezaji bado, na tutazidi kuona magoli yao mengi, kwa sababu wale wachezaji sasa hivi ndio wanakuja sasa kuizoea ligi ya Tanzania. Na hata hapo nyuma walivyokuja kina Chama, walipokuja kina Miquissone, waliweza kusurvive kwanza, alafu wakaweza kuja kuwa bora. Kwa hiyo hawa tunasema hivi, wanaweza watakuja kuwa bora kushinda hata wale tuliowauza. Yaani uhakika kabisa kwamba yule nani Sakho yule ni hatari. Yule Sakho ni hatari. Kwanza unaona nani anavyoendesha baskeli zile. Zile baskeli hatari. Mchezaji gani anaweza kutembea na baskeli namna ile? Maanake mpaka kilichokuwa kinafanyika sasa ni kumchezea faulu tu, kwa sababu uwezo wa kumkaba hawana. Sasa yule mtoto bado yule sasa hivi ndo anaanza kuizoea ligi. Yule mtoto atajua kuwapa watu kadi nyekundu vibaya mno hapa uwanjani. Mimi nakuhakikishia.
Kwa moto huu nafasi ya Chama unaona bado ipo kwa viwango ambavyo wanavyoonyesha watoto.
Yani naweza kusema kwamba wachezaji wote ni bora. Yani Chama ni bora na hata hao waliokuwepo ni bora. Kwa hiyo viongozi ndio wanajua kwamba mchezaji gani wamlete, na kocha ndio anayekuwa na mahitaji ya mchezaji gani na kwa sehemu gani. Sawa. Kwa hiyo Chama ni bora na waliokuwepo pia ni bora, na ndio maana kwamba Chama hayupo lakini matokeo tunapata. Sawa. Kwa hiyo anapokuja Chama tunazidi kuongeza upana wa kikosi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunawapongeza viongozi na tunahitaji wamlete Chama kwa sababu wawe wengi, kina nani hao, kina Sakho wawe wengi, wasiwe mmoja. Sawa. Akitoka Sakho akiingia Chama, akitoka Chama akiingia Sakho, yani moto ni ule ule. Yani hii ndio ukubwa wa Simba, kwa sababu tunaenda kwenye makundi. Kwenye makundi huwezi kumtegemea mchezaji mmoja au wawili, lazima uwe na wachezaji ambao wanafanana uchezaji wao zaidi ya watatu wanne, ili kwenda kuonesha upinzani, kwa sababu tunataka kwenda kuchukua kombe. Kama tunataka kwenda kuchukua kombe, lazima tuwe tuna wachezaji bora zaidi ambao zaidi ya yani namba moja ina wachezaji zaidi ya watatu wanne, wote ni bora. Yani hiko ndio tunachokihitaji kwenye Simba.
Mugalu anatoka kwenye majeraha, anaingia leo mechi yake ya kwanza kabisa mwaka 2022.
Yani Mugalu ndo kama kawaida yake. Yani ni mchezaji bora, na nadhani umeona kwamba ubora wa Mugalu ni kwamba anaweza kutuliza mashambulizi, yani ule ubora wake wa kutuliza mpira na kuweza kugawa mipira, yani ule ndio ubora wa Mugalu, na amekuja na ubora wake ule ule. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunampongeza kwamba amekuja na amerudi kundini kwa ajili ya kutafuta ubingwa, na yeye ni mmoja wapo katika kutafuta ubingwa tunaohitaji. Ndio.
Bigi, asante sana.
Asante sana.